Asante kwa kuendelea kulichagua chimbo hili ili la kukutana na mimi kwa ajili ya kupeana ma stories mob. They call me Danny Daniel. Mimi ni Danzo ama nini, na hii hapa ni SamMisago TV. Karibu sana niendelee kukupa ma stories mob. Nimetoka kukusanua kuhusiana na shape ya Autnty Ezekiel kwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Kama haujakutana na hiyo video ama hujakutana na hiyo story, rudi kwenye SamMisago channel, YouTube channel yetu hapo, alafu utakutana na hiyo story ili unielewe kwa uzuri nini nakizungumzia hapa. Lakini ukiacha kwamba Autnty Ezekiel alitrend kama ambavyo nimekwambia na hiyo video yake ikionyesha umbile lake la mwili lilikuwa lina utofauti, ikionekana kama kuna namna ameenda kufanya operation hivi. Mambo yameanza kuzua mambo kwenye mitandao ya kijamii, especially mambo mengi yamekuwa yakiwa connected na hivi ambavyo vinaendelea sasa hivi. I'm saying kwamba watu wengi wamekuwa wakisema maoni yao juu ya kile ambacho kimekuwa kikitokea kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu watoto wa kike kubadilisha shape na nini ama kuweka shape zao sawa. Sasa moja kati ya ujumbe ambao una trend this time kwenye mitandao ya kijamii ni ujumbe ambao unatoka kwa video vixen ambaye before alishai kuingia kwenye muziki lakini akaamua kutemana nao, and this time ameamua tu kupiga mishe zake za biashara, ambaye anafahamika kama Nai Beauty, ambaye of course Nai Beauty yeye dakika kadhaa zilizopita baada tu ya Autnty Ezekiel kuposti ile video aliingia kwenye Insta story yake na kuandika ridhikeni na shepu Mungu alizowaumbia. Na hii post haijakaa muda mrefu baadaye ikafutwa, which watu wengi wameanza kuconnect kwamba yawezekana alichokuwa kikisema Nai ni alikuwa na pengine anatoa comment ama kimekuwa connected ama kimekuwa dotted na kile ambacho kina trend sasa hivi kutoka kwa Autnty Ezekiel, ikitajwa kwamba yawezekana ujumbe huu wa Nai ulikuwa dedicated kwa Autnty Ezekiel kwamba jamani, mwe mnaridhika na hizi shape ambazo Mungu amewajalia. So which is which wanangu? Mtoto wa kike awe na kashepu fulani, au kama ana aende tu Mloganzila pale, au aende zake hata Mamtoni ili awe na kashepu aminia, ama kuna namna tu hata akiwa moja tunaishi nao. Dondoshe comment yako hapo chini, mimi napita nayo kama kawaida. Nafahamika kama Danzo. Hili ndio chimbo la Mastories Mob, linaitwa SamMisago TV. I see you later.